Tumesema kwa vyovyote, juu na chini, lazima tusimame hapa Kirigiti siku ya leo. Niguo, tuwe hamwe, tuko pamoja. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mimi na rafiki yangu rais wa Kenya tulikuja hapa kwenu mkatupatia nafasi ya uongozi, na tulikubaliana ya kwamba serikali tutaunda ni ya kuga na gweka neguo, na kwa sababu hiyo, sawa sawa. So we have built another 7 colleges in Kiambu ili kuwapatia vijana wa hapa nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Hapa kaunti ya Kiambu tumeunganisha stima, sasa imefika watu 420,000 ambao tumewaunganishia stima. Neguo, mimi nataka tukubaliane na nyinyi, si hiyo ni kazi ambayo tumefanya? Mimi nataka niwaambie hivi, mwaka ujao tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali ya Kenya. Mimi nataka nisikie nyinyi watu wa Kiambu, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Na mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, sawa sawa, vile mulisikia nikimwambia rafiki yangu rais, nilimwambia pale Mashujaa, nikamwambia ile serikali tutaunda mwaka ujao, ile kazi ambayo haikufanyika ndani ya Big Four tutaunganisha na bottom up, alafu tuunde serikali ya mwaka ujao. Tuko tayari? Na mimi nataka mnisikize watu wa Kirigiti, kwa sababu tunaongea mambo ya maisha ya wananchi. Mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa bottom up, priority yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana wetu hawa ambao hawana kazi. Tulipanga ndani ya Big Four, tutatimiza ndani ya bottom up. Tunaelewana? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanaoitwa micro small medium enterprise ambao ni 80% ya wafanyabiashara wote, mwaka ujao tumesema tunawapatia hazina ya pesa maalum ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wao hawana ma title deed, wengi hawana ma logbook, wengi hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anawapeleka CRB. Wengine wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza wamehangaisha watu kwa CRB. Tunasema tutaweka hazina maalum ili biashara zote, tukianza na zile ndogo, tuanze kuziinua. Watu wa Kirigiti, tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa kwa kilimo.
Tumwezeshe mkulima azalishe chakula zaidi na tumlipie pesa yake ya mazao yake pesa mzuri, kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni maziwa, mkulima aweze kupata pesa ambayo inatoshana na ile jasho yake. Na vile vile tuondoe mabroka na tufukuze makatel, ili wale wananunua chakula, wale consumers waweze kupata chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jameni, watu wa Kirigiti, mimi nawauliza, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Munasema priority ya kwanza tuwapatie vijana wetu wapate ajira kwanza. Hawa vijana tuwatafutie kazi kwanza, na wafanyabiashara wale wadogo tuwasaidie kwanza, na wakulima tuwashughulikie. Hiyo ndio mpango ya bottom up. Ama mnataka tungoje ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na huku chini, hawa kwa mahasla, hawa ambao hawana kazi na wale biashara yao ni kidogo, na wakulima wale wanahangaika, tuwasaidie kwanza. Mpango ni bottom up. Hebu nione wale wanasema ni bottom up, ni bottom up, ni bottom up, ni bottom up. Tumesema katika kuwasaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Kirigiti lazima tujenge soko ambayo itasaidia hawa wafanyabiashara wasipigwe na jua na wasihangaishwe na mvua. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Kirigiti? Neguo neguo kana tiguo? Tumekubaliana. Mimi nataka sasa niwaulize, niko na maswali. Sawa sawa, tumekubaliana. Wale mtu ya kitendawili ametusumbua sana na mambo ya rege. Amekuja kwa serikali yetu, akakuja akavunja chama ya Jubilee, akakuja akasambaratisha mambo ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, naye Mungu akasimamisha rege. Si mnajua Mungu alisimamisha rege ama ni aje? Tuko pamoja? Sasa mi nauliza nyinyi, mtu ya kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tumemwambia hapana, angoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio vijana hao wapate kazi. Sasa watu wa Kirigiti, munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione uchumi, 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 uchumi. Haya, na hiyo uchumi tukibadilisha, munataka tuanzie juu ama tuanzie chini? Hapa kwa bottom up. Kwanza hawa ambao hawana kazi tuwatafutie kazi, na wale wenye biashara yao ni kidogo tuwasaidie. Tujenge soko hapa Kirigiti kwanza, ndio wenye biashara hapa wasiumizwe na jua na mvua, na tusaidie wakulima. Tunakubaliana ni bottom up? Tumekubaliana ni bottom up. Swali ya tatu, mnajua ili tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao inatubidi tuungane. Si lazima tuungane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si ni lazima tuungane? Tumekubaliana ya kwamba tutaungana mahasla wote kwa chama ya mahasla. Hii inaitwa Wera ni Wera, hii ya UDA. Tumekubaliana tutaungana.
Hebu nione wala wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tuseme wera ni wera. UDA! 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 Naona mumejipanga my friend. Ya mwisho. Ya mwisho. Haya. Haya. Ndugu zangu. Ya mwisho. Si rafiki yangu Uhuru Kenyatta anatoka Kiambu? Rais wetu wa Kenya si anatoka hapa Kiambu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta kura ya rais, mtu ya kitendawili alisimama na Uhuru? Ile mtu ya watermelon alisimama na Uhuru? Hawa wengine wa Cerelac hawa walisimama na Uhuru? Jameni, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Si hata siku ile Maraga alileta kisirani, si tulisimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa mimi nataka niwaulize, yani niwaulize, hata hizi wanatuambia ati sisi Uhuru Kenyatta tengeneza serikali 2013, tukajenga reli, tukaunganisha stima, tukafanya hii kazi yote, tukaunda serikali tena 2017. Ati sisi watu milioni 8, ati hakuna mtu anaweza kuwa rais mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni upuzi mkubwa sana? Sio ni matusi? Yaani niwaulize jameni, watu wa Kirigiti, ati sisi watu milioni 8, ati mmoja wetu hawezi kupatikana mpaka twende tukodeshe mtu ya kutoka NASA, na hata sio mtu ya maana, ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Hapana, nani, hiyo ni madharau. Hapana, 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 hiyo ni matusi. No, hapana. Hiyo haiwezekani. Ama ni aje watu wa Kirigiti? Sisi ni watu ya wera ni wera, ama sisi ni watu ya kitendawili? Sisi ni watu ya wera ni wera. Sisi watu wa wera ni wera. Hawa watu wawache kutudharau bwana. Hiyo ni madharau makubwa. Hiyo ni matusi. Hata huyu jamaa amesema ni madharau. Hiyo ni madharau. Hawa watu wakwende. Hiyo mtu ya kitendawili afunge virago akwende nyumbani.